Natumai uko buheri wa afya kabisa mtazamaji wa Ben TV, langu jina ni Tunu Idomari. Kama kawaida kukutana na mimi uje tunayasakata yale kimichezo ambayo yameweza kujiri katika hili hanga la burudani ya soka. Niko naye hapa Farasi, tutaenda kufahamu mambo mengi sana ya kimichezo ambayo yameweza kujiri. Kikubwa ni matukio ambayo yameweza kutokea katika game ya jana Singida kati ya Namungo wauaji wa kule kusini pamoja na Simba Sports Club. Mambo yalikuwa mazito kwelikweli, watu wakalaumu sana, wengine wanajiuliza yale mambo yaliyotokea, kadi nyekundu, vitu ni vingi, mambo yakoje, marefari wako vipi? Kila kitu tutakuja kudiscuss hapa na Farasi wa Vita. Bwana Farasi, habari yako?
Ah, safi Tunu, habari yako?
Mimi niko fresh, mambo yanaenda.
Mungu ni mwema, Mungu ni mwema, Mungu ni mwema.
Naam. Moja kwa moja natamani tuanze kuiangazia haya. Dakika 90 mchezo kati ya Simba dhidi ya Namungo uwanja kule kusini. Mategemeo yao yamekuwa tofauti na kile ambacho wameweza kukipata au matarajio yao imekuwa ni tofauti kabisa. Kocha Ramadhani Mgunda imekuwa ni tofauti kabisa na kile ambacho alikuwa amekiweka akilini mwake kwamba leo tunaweza tukaenda kuchukua suluhu ama tunaenda kuchukua ushindi mbele ya Simba, ile hali anajua Simba ni timu bora. Ushindi wa bao 3 na alama 3 kwa Simba ndio ambacho kimeweza kusomeka kwenye dashboard. Natamani sana tuziangazie dakika 90 za mchezo.
Yeah, of course jana tumeshuhudia mechi ya kukata na shoka kati ya Namungo dhidi ya Simba, mechi ambayo on paper ilikuwa inatazamika kama ni vile itakuwa ni maigizo kama ile mechi ambayo tulishuhudia ya Young Africans dhidi ya Singida Black Stars. Kulikuwa na mabishano kadhaa kwa baadhi ya watu. Kuna wale ambao tulikuwa tunaamini licha ya kwamba Namungo kutokuwa kwa maana ya Namungo kuwa na viashiria vingi vya urafiki na Simba, lakini hata msimu uliopita pia walituonesha mechi mbele ya Simba. Msimu uliopita Simba alipata alama 2 tu kwenye alama 6 ambazo itakuwa apate kwa Namungo. Tafsiri yake ni kwamba ni mtoto ambaye anajua namna ya kucheza na baba yake na akaweza kumzuia akawa serious kwenye ligi, tofauti na yule mwingine ambaye tulimshuhudia Chui alitudanganya. Sasa maana yake tofauti ya hizi mechi mbili ni kwamba tunaweza tukaingia kwenye makubaliano na mashabiki wa Young Africans ambao wanaamini kwamba kwa maana ya Namungo ni ana uswahiba na Simba, tunaweza tukakubali. Issue sio kwa uswahiba. Issue ni kwamba misingi na uhalisia wa mechi mnatuonesha uwanjani, achilia mbali uhalisia wenu, hicho ndicho ambacho tunataka. Kuhusu uhalisia kwamba eti uswahiba unini, hakuna mtu ambaye anakosa swahiba, sio? Kwa wawezekana wakawa na maswahiba wengi. Tumeona mfano mzuri pale nchini England, ukifuatilia vizuri utakuta kuna uswahiba ambao upo kati ya Chelsea, unaweza ukaangalia Chelsea na Norwich. Ukifuatilia historia yao wana uswahiba. Hata ukitoka pembeni Chelsea na Rangers ya Scotland pale wana uswahiba. Tottenham Hotspur timu yangu ina uswahiba na Ajax, lakini wakikutana na Ajax ile ya Uholanzi mechi tunaiona, sio? Na unaweza usihisi chochote. Hicho ndicho ambacho tunachokitaka, uswahiba uwepo. Lakini pindi ambako dakika 90 tunaanza kuhesabu, basi kuanzia dakika moja tu, dakika ya kwanza tuweze kupata ushindani. Young Africans na Singida wameshindwa kutuonesha hilo, lakini Simba na Namungo wametuonesha hilo. Kwa hiyo ni wazi lazima tujivunie, mechi ilikuwa ni nzuri, isipokuwa tulikifikiria toka mwanzo. Ni mechi ambayo inasadikika kuwa ni ndugu wanacheza. Tukasema kwamba ni mechi ambayo pia tutaizungumza kama kutakuwa na makosa ambayo yalionekana kwenye mechi dhidi ya Singida. Na makosa tumeyaona. Simba walichofanya wao, walichowini ni kuto kututengenezea mazingira ya kuwafanya Namungo arahisishe mechi. Isipokuwa huenda Simba, kumbuka nimetumia neno huenda, sina uhakika, wenyewe wakaona njia yao sahihi ni kupita kwa waamuzi, kitu ambacho ndo kinaonesha msimu huu hadi sasa Simba ndo inaongoza kwa mechi nyingi ambazo makosa ya waamuzi wameinufaisha Simba. Kwa maana yake ni kwamba inawezekana Simba wenyewe walishagundua hawana mtoto ambaye anaweza kuwapa alama 6. Wafanye nini? Mtoto wao awe mwamuzi ambaye watakuwa anachezesha kwenye kila mechi. Ndo kubwa ambalo nimeliona. Angalia hata mechi ambazo zote wameshinda Simba, lazima kuna maswali unayaona kuhusiana na waamuzi. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima tukubaliane, ni mechi ilikuwa ni mechi ya ushindani, mechi ilikuwa serious na Namungo walikuwa na plani nzuri kabisa kwa ajili ya mechi. Changamoto imekuwa ni mwamuzi tu kwenye mechi ya jana.
Humo humo natamani tuangazie kipindi cha kwanza kwa utondoti wake. Tukiangalia kipindi cha kwanza jinsi kilivyokuwa, Namungo walionekana kama waliweza kupoteana sometimes, yani unaweza kuona kabisa ile red card iliweza kuharibia kila kitu, lakini pia zile penalty pia ziliweza kuharibia kila kitu, wakajikuta kama vile hawapo mchezoni. Je, kuonyesha ule mchecheto wa mapema sana, kupanic kwa haraka kwamba sisi tunachohitaji sasa hivi ni kujilinda na kushinda, lakini pia Simba kuweza kuwazuia ndio kilichopelekea wao Namungo kuweza kuwa nyuma ya bao 3 katika mchezo wa jana.
Mpira una mambo mengi. Ubaya ni kwamba mpira una mambo mengi na hayo mambo mpaka uyatambue kama kweli yametendeka.
Inakuhitaji utulivu wa hali ya juu sana na research ya kutosha. Unaweza ukakuta mechi ambayo ikawa na ushindani kabisa wa dakika zote 90, lakini kumbe hiyo mechi pia ina mipango, kwa namna ya mipango ambavyo inatengenezwa. Mimi naweza nikaja na hoja tu Tunu kwamba Namungo pia walikuwa wanatengeneza ile mechi kufungwa. Kwa sababu gani? Walijitengenezea wenyewe pressure kana kwamba wakawa wanaingia kucheza faulo za makusudi ili pengine mchezaji mmoja apewe red card, watoke nje ili wawe pungufu na kuirahisishia mechi Simba. Lolote linawezekana kwa sababu yote yanawezekana na kufanyika kwenye mpira wa miguu, sio? Kwa hiyo niliwahi kuona vitu kama hivi. Kwa mfano mzuri, kwenye hatua ya makundi kombe la shirikisho ambalo Simba anashiriki, Simba alikuwa anacheza mechi moja na timu moja ambayo ina mchezaji mmoja kutokea Afrika Mashariki hii, ile Afrika Mashariki kongwe. Alikuwa anatokea Burundi yule mchezaji, ni anatokea Burundi. Kwa hiyo kama ukimfuatilia utajua ni timu gani. Yule mchezaji alikuwa anacheza kana kwamba anatafuta red card kuirahisishia mechi Simba. Lakini rudi kwenye mechi ya Pamba dhidi ya Young Africans, kuna mchezaji wa Pamba pia alikuwa analazimisha kadi nyekundu ili atoke kwa ajili ya kurahisisha mechi kwa mpinzani wake, kwa maana ya Young Africans. Kwa haya yote yanaweza akatokea akawa ni sahihi kutokana na mechi pia ya jana. Huenda wachezaji wa Namungo walikuwa washajua njia rahisi ya kurahisisha hii mechi ni mmoja atoke kwa red card. Kwa hiyo red card ambazo nimeiona jana ilikuwa na maswali mengi sana, lakini ni maswali ambayo tutajiuliza kwa sababu tulikuwa mbali na mwamuzi. Hatujui ile wao na mwamuzi walijibishana nini, kwa sababu nahodha wa timu anatoka anakuja kusema mimi nilikuwepo karibu pale, nikamuuliza mwamuzi kwa nini hii ni red card, akamwambia mchezaji wako kampiga Ateba, kitu ambacho sisi kwenye macho ya nyama hatujaona akimpiga, labda alimpiga kwa mapigo mengine, maana nao unaweza kama umempiga kwa mapigo mengine, hatukuona yeye akaona. Sasa ni maswali ambayo yanaendelea, lakini kwa kifupi tu Tunu tuseme ligi yetu inachosha kuifuatilia, ligi yetu inakatisha tamaa kwa namna ambavyo timu kubwa hizi mbili zinatumia fedha kubwa kusajili, zinatumia nguvu za ziada tena kupata matokeo uwanjani, zinatumia masuala ya ushirikina kupata matokeo uwanjani. Sasa ni mambo ambayo yanasikitisha. Sisi tulitamani timu ndogo ambazo hazijawahi kuwa mabingwa ndizo ambazo zionyeshe kiu ya kuwa bingwa ligi kuu, angalau zifanye hivyo. Sasa wewe ndio unaongozwa kuchukua ubingwa mara nyingi wa ligi kuu ya Tanzania bara, na bado unawaaminya wenzako unaendelea kukaa pale juu, haileti maana.
Na bado unawamenya wao.
Huenda ukatujengea hoja pia. Hata ubingwa ulioanza kuchukua toka mwanzo ulikuwa ni wa mazingaombwe namna hii.
Ni kweli.
Onesha uhalisia, watu tukupongeze, wana wengine tunawapongeza. Kwa hiyo watoke hawa wakubwa kwenye kasumba.
Ndio. Natamani humo tumzungumzie kijana ambaye alipokea red card. Red card wakati inachomoka watu wengi walijua ni inaenda kwa Erasto kwa sababu tayari alikuwa ana kadi ya njano. Moja kwa moja akajua inaenda kwake, lakini imekuwa tofauti kwa inaenda kwa kijana Mkombozi. Anatoka haamini kwamba kadi ile ameinuliwa yeye, na according to yeye mwenyewe anakuambia ndio mara yake kwanza kupokea kadi nyekundu katika career yake yeye kama yeye, na haelewi ni kitu gani ambacho alikifanya kikampelekea yeye kupokea kadi nyekundu. Imagine muhusika mwenyewe anakuambia sielewi kitu gani ambacho kimeweza kufanyika mpaka anapokea kadi nyekundu, yani haelewi kadi nyekundu amenyoshewa kwa kosa gani, kwa sababu anakuambia hakumpiga, na kama kubishana walikuwa wanaongea kwa maneno tu, lakini hawakugusana. Lakini kikubwa alichokiongea yeye mwamuzi ni kwamba ameweza kumpiga. Wanakuambia maneno ya mwamuzi yaweze kuheshimiwa. Je, haki yake Mkombozi iko wapi katika soka? Wanaweza wakairudia tena kile ambacho kimeweza kutokea katika soka na kuona kwamba hakufanya makosa na ile red card ikaweza kufutwa.
Mimi ninachokiona kwenye hii red card kwamba Namungo anaweza akapata faida baada ya kamati ya masaa 24 kutazama lile tukio. Naamini kabisa ile kadi itafutwa. Kama imefutwa, kama zimefutwa kadi kwa mfano ile ya Arsenal waliipata kule England, kumekuwa na sintofahamu kadi ya Jude Bellingham kwenye mechi yao dhidi ya Osasuna, sio? Kwa naamini hata hii red card ambayo ameipata Mkombozi wa Namungo, kwa namna ambavyo mashabiki wameinyoshia kidole haikuwa halali, kuna haja ya kamati husika iweze kuifuta hii kadi kama watajiridhisha na majibu kutoka kwa wahusika ambao watafikisha ripoti. Lakini kwa sisi ambao ni wengi tumetazama ile mechi kuliko hao ambao wachache watakaofikisha ile ripoti, tumeona haikustahili kuwa red card. Sasa kama kulikuwa kuna stahili ni red card, nafikiri pia waamuzi wapewe nafasi ya kuwa wanahojiwa na vyombo vya habari, wajaribu kutupa elimu, kuwafungia waamuzi wasihojiwe. Ndio maana tunapata majibu mengi ambayo hayafahamiki. Bodi ya ligi na TFF wanawazuia waamuzi kuhojiwa na vyombo vya habari, lakini kumbukeni kuwa nyinyi wahusika mnawazuia hao waamuzi, tunakutana nao kwenye mitaa, wanaishi na watu, Na sisi ndo watu wenyewe. Kwa hiyo tunapiga nao story, wanatuambia yanayo wasibu kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Kwa hiyo msikae kuwa protect kwa kuamini kwamba hawatofichua mabaya, wakati tukikaa nao ndani wanatufichua yale ambayo yanaendelea. Kwa hiyo tafadhali, bodi ya ligi, ligi kuu, zingatieni uamuzi kwa yale ambayo yanaendelea. Ligi yetu inaelekea pabaya sana. Tumekuwa tunamsifu rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania Wallace Karia, amefanya kazi kubwa na kweli inaonekana ni kazi kubwa, soka letu linakuwa, alafu inakuja inaharibiwa hii sifa kwa kitu kidogo tu, timu mbili tu zinakuja kuharibu hii issue, inakuwa haipendezi. Haipendezi hata kidogo, na pengine inaweza ikafuta ubora wote wa Wallace Karia, kwa sababu kama ligi yetu itaingia matatizoni, kama ligi yetu itafikia hatua itaporomoka kuwa kama ligi ya Ghana ambayo Asante Kotoko hadi leo imebakia historia tu, kama ligi yetu itaporomoka kama ya Kenya, Gor Mahia leo haogopi hata akija kucheza na Ken Gold, Ken Gold anaweza kumdindia Gor Mahia, maana yake hata ligi yetu inaweza ikafika kule. Wale wenzetu hawakwenda kule kwa bahati mbaya, kuna sababu walizifanya zikawapelekea kule, na hiki ndicho ambacho tunakiona. Tafadhali tusifike huko, maana tutahamia kwenye ngumi, tutahamia kwenye basketball. Na mimi hadi sasa hivi nimejaribu kuwa karibu na mchezo wa basketball kuanzia jana, nimekuwa karibu na mchezo wa ngumi zaidi kuliko mchezo wa mpira wa miguu. Tarehe 28 najiandaa kwenda kumwangalia Amir Rashid Matumla akicheza pale Magomeni, kwa sababu ndo mchezo wangu pendwa namba 1, mchezo wa ngumi. Mpira wa miguu maigizo mengi, tutatafutiana vidonda vya tumbo tu.
Inabidi unipitie ili mradi tu tukutazame wote hapa Magomeni, oh mtanange. Lakini natamani tuzungumzie hili. Kitendo cha kumezewa kwa baadhi ya matukio kwa timu pinzani, wanasema wanyonge siku zote huwa wananyongewa katika sehemu ambazo hawana mtetezi ambaye anaweza kuwatetea. Tukiangazia katika hizi timu pinzani, mfano tukiuangalia vizuri mchezo wa jana Namungo na Simba, Namungo alionekana ni mtu ambaye ananyongwa kwa kiasi chake, kwamba kuna baadhi ya makosa Simba akiyafanya basi filimbi inamezwa, lakini kuna makosa ambayo Namungo akimfanya kwa Simba filimbi lazima tu itafanya kazi. Natamani tuangazie hayo. Ni matukio yamekuwa ya kujirudia katika siku kwa siku, hata katika mechi ya Yanga dhidi ya Singida nako pia kuna watu wakasema hivyo. Natamani sana tuangazie haya matukio.
Yeah, of course, sema Tutunu naye mwenyewe umekuwa sio swahiba wangu sana, simu zangu upokei. Sijui kuna shida gani, labda kuna mister amekuzuia, lakini simu zangu upokei. Jana nadhani nilitaka kukupigia ila nikahisi hautopokea kabla ya mechi. Ila kuna mmoja wa waandishi wa habari nilikuwa naongea naye wa YouTube, tukazungumza mengi na nikamwambia licha ya mazingaombwe yanayoendelea kufananishwa tukio la Singida na Yanga dhidi ya hii mechi ya leo, kwa maana ya jana ya Namungo na Simba, nikamwambia mengi yatajificha, hayataonekana kama ile mechi iliyopita ya Yanga. Lakini na Simba atashinda hii mechi, lakini anashinda huku tukibaki watazamaji na maswali mengi kuhusiana na performance ya mwamuzi. Niliongea kitu kama kile na baadaye kikatokea. Kwa maana yake ni vitu ambavyo tumeshaanza kuvizoea. Endapo Simba na Yanga wanaenda kucheza, tunajua kabisa mwamuzi anaenda kutupa story. Imefikia hatua hata hizi mechi zimeanza kupunguzwa sasa mvuto wa kwenda kuzitazama. Tukumbuke kuwa miliki wa kituo cha Azam Media ametoa pesa nyingi sana kwa ajili ya kile kituo kuonesha ligi yetu. Na haoneshi ligi kwa sababu anataka biashara, kwamba hana mchongo mwingine wa kufanya. Hapana, anaonesha kwa sababu mpira wa miguu ni starehe yake. Kama anajua ni starehe, ameamua kuwekeza mechi ili aziangalie kama akiwa nyumbani kwake anatazama kama starehe, si kwa ajili ya lengo la kupata pesa. Hashindwi kutoka kuonesha ligi kuu ya Tanzania bara akaenda kuonesha hata ligi ya South Africa ambayo ikawa namba 4 hata namba 1, kwa sababu South Africa ligi yao inachowafanya sisi tukawa juu yao ni wao kwamba ligi zao, mechi zao za ligi hazioneshwi zote. Maana yake akienda kule ligi yao inakuwa bora kuliko sisi. Kwa hiyo tujitathmini, yule mzee ni binadamu, ametoa hela na hela amezitafuta kwa jasho. Tafadhali tusiharibu uwekezaji wake kwenye mpira wa miguu kama ambavyo watu wa ngumi hadi leo wanahangaika boxing inaoneshwa kwenye kituo gani, kwa sababu walimtibua mzee. Kwa hiyo na hawa watu wa mpira wasimtibue, wasimchezee sana kiasi hicho kwamba anapenda sana mpira akaiacha, kwamba hataondoka, anaweza akaondoka muda wote. Tutaumia, tutakaoumia ni sisi mashabiki. Kwa hiyo tusifike huko ili ligi yetu iwe bora.
Farasi, unataka kusema kwamba au unataka kuungana na wale ambao wanakuambia bwana, waamuzi sasa hivi wanapokea maelekezo na yani kwamba alama zinatokea nje kabla ya kuingia uwanjani, ndio kitu ambacho wengi wana.
Naamini kwenye hilo. Waamuzi wengi sasa hivi kwenye ligi yetu wanaenda kuchezesha mechi wakiwa na maagizo kutoka mahala ambako wanaambiwa kabisa mechi ya leo fanya ufanyalo, tumia utundu wako, fulani ashinde. Hicho ndicho ambacho tunachokiona, kwa sababu haiwezekani kila siku tunalaumu kitu kile kile. Waamuzi wakichezesha mechi za Simba ama za Yanga, kuna asilimia kubwa ya upendeleo kwa hizi timu. Kwa nini isipendelee zile timu nyingine? Kwa nini Azam Akicheza na timu nyingine, kuna wakati unaona timu nyingine inapendelewa kuliko Azam, licha ya kwamba Azam naye kuna ubaya anaufanya vile vile, kwa mfano mechi za Pamba zile hapa kwao Chamazi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinaendelea, kilichobaki ni wao wenyewe sasa kututoa kwenye hii fikra ya kuamini waamuzi wanaingia na maamuzi, pengine hawalipwi fedha nzuri, na kibinadamu unawaelewa. Uwezekano unaambiwa kachezeshe mechi tatu mikoa mitatu tofauti, unaambiwa posho yako tutakulipa mwisho wa mwezi, anasafiri vipi wakati kuna timu inataka ikukarimu sehemu ya kulala, inakutafutia hadi mchumba, wakati mwingine ukaenjoy kabla ya mechi, unakataaje tu? Hata mimi sikatai. Umeletewa bebe kali, umeletewa pesa za kutosha, umeletewa mazingira mazuri, kula vyakula ambavyo hujawahi kula toka anze kuwa mwamuzi. Why not? Kuna maisha baada ya kukimbia kimbia uwanjani kupuliza filimbi, unachukua pesa. Kwa hiyo sasa wahusika, sio kwamba tunapongeza kiendelee, tunawapa ujumbe wahusika wanenepeshe malipo ya waamuzi, wawajali waamuzi, na wenyewe ni binadamu, hawapo pale kwa sababu hawana kazi nyingine. Kuna wengine maaskari, ila wanafanya zile kazi kwa sababu ya passion. Kwa hiyo ile sio shida, ni passion, na wawalipe kwa muda kile ambacho kinatakiwa. Nadhani shida kubwa ya waamuzi, huenda tukawa tunawanyoshea waamuzi, lakini shida kubwa ipo kwenye kamati ya waamuzi ambao inawalea, pengine haiwalipi fedha ambazo zinatakiwa kulipwa na haiwapi kwa muda.
Tumalizie na hili hapa Farasi, moja kwa moja natamani tulitazamia au tuliongelee kwa uchache kabisa. Ni kwamba itafikia hatua kutokana na vitu ambavyo vinaendelea katika Ligi Kuu Tanzania Bara katika mechi hizi, itafikia hatua kuna baadhi ya wachezaji watashindwa kuendelea na mchezo au kuna baadhi ya timu zitashindwa kabisa kuendelea na michezo kutokana na hizi figisu ambazo zinaendelea.
Siku si nyingi ama misimu si mingi, kama hali hii itaendelea, kwa namna ambavyo tunazungumza na wachezaji wenyewe ile face to face, kwa namna ambavyo mashabiki wanatu DM Instagram, tunaona kabisa kuna dalili ya kuwepo na mapigano kwenye mechi pindi ambako mechi zinachezwa kutokana na maamuzi mabaya ya waamuzi yanayofanywa kwa makusudi. Ndio maana nasema kuna dalili hizo, huenda ikawa sio msimu huu basi ukawa msimu ujao. Mfano jana ilibakia kidogo tu wachezaji wa Namungo wamuambe makofi mwamuzi, na pengine sisi tungewasifu, yani kwa sababu ya wanaumizwa, wanajinyima. Watu unakuta mchezaji unaambiwa, unakuta kibinadamu wewe unakula vizuri tu, yani unakuta una hamu ya kibinadamu kama mchezaji, yani kwamba uende kwa misezi wako ukapunguze uzito, lakini unashindwa kwenda kupunguza uzito kwa sababu ya mechi uliojiandaa ama unajiandaa kwenda kucheza. Unashindwa kwenda kuboresha familia yako, unabakia kupambania timu yako. Alafu anakuja mwamuzi eti anafanya vituko, unaanza kuwaza dasi bora ningeenda kwa wife kupunguza uzito, sasa bora ningefanya mambo fulani hivi, nimejizuia, nimejilinda, alafu mwamuzi anakuja kunikatili na kuamba makofi. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho kitakuja kutokea kama hawatobadilika. Inatia aibu, na sio tu waamuzi. Mimi hata tukio la Singida Black Stars lile, nimeongea na wachezaji mmoja, niliongea na wachezaji watatu ambao nafahamiana nao, lakini nikaongea na kiongozi mmoja wa kwenye benchi la ufundi pale pale ambaye ni naye nafahamiana naye, nikamwambia bwana, vipi imekuwaje? Sasa kilichoniumiza zaidi, wale wachezaji wenyewe wanakuambia kaka, we acha tu, hii ni aibu inafanyika. Kaambia nyinyi ni wachezaji mko ndani ya timu, mnasema ni aibu, sisi tusemaje? Alichonijibu ni kwamba kosa kubwa ni nyinyi waandishi mnashindwa kusema ukweli. Niliondoka na lile neno nikasema nitakuja kusema ukweli pindi ambako sijui itakuwaje, lakini kuna ukweli mwingi sana unafichwa kwenye haya mambo ambayo muda utafika
Kuna kitu pia nimekuelewa hapo, ina maana kwamba hata mimi kuna kitu nimekipata kwamba waandishi pia imekuwa ni kama mwamvuli wa kuweza kufichia baadhi ya matukio ambayo yanaonekana kwa macho.
bila shaka. Yani it is what it is. Waamuzi pia I mean kwamba waandishi wa habari, wachambuzi kwa asilimia kadhaa wanachangia kupoteza mpira wetu wa Tanzania. Kuna wachambuzi, kuna waandishi wanajua ukweli machafu yanayofanyika, eti wanaogopa kusema kwa sababu watachukiwa, wanaogopa kusema kwa sababu watatafutwa, wanaogopa kusema kwa sababu wataambiwa wamepewa bahasha. Mimi tangu nianze kazi ya uandishi wa habari sijawahi kupewa bahasha na timu yoyote, si kubwa wala ndogo. Kama kuna kiongozi wa timu yoyote amewahi kuja kunipa bahasha ili niiseme timu fulani, niko tayari avujishe zile message, avujishe ile sauti, afanye chochote ambacho kinathibitisha ni alinipa bahasha ile, eti ili niisemee vizuri timu yake. La hasha, timu yangu ni Fountain Gate na huwa naipasua inapofanya mambo ya ajabu. Naipasua vizuri, tuna viongozi wananiita, tunazungumza, bwana nilifanya hivi kwa makusudi ili iwe hivi. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanazungumzika. Eti Simba na Yanga hizi watupe bahasha tushindwe kuzisema. Waache masuala ya mambo ya ajabu ambayo wanayafanya, watatuharibia ligi yetu siku za usoni.
Bwana Farasi, mimi naomba nikushukuru sana kwa muda wako, tumeongea mambo mengi sana kimichezo. Neno moja kwa mtazamaji wa Ben TV.
Waendelee kuenjoy, mechi zimebakia takriban 12. Kuna makubwa ya ajabu tutaenda kuyaona kutokana na mbio hizi za ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara.
Mashujaa na Yanga
Mashujaa na Yanga wanacheza lini?
away nadhani tarehe 23.
Wana tarehe 23 wanacheza. Mashujaa na Yanga, natamani kuwaamini Mashujaa. Nikijaribu kufikiria mechi zao za hivi karibuni 5 za nyuma, Yanga anaenda kushinda hii mechi, japo anashinda japo si magoli mengi. Yanga namuona na nafasi aenda kushinda tena, si bango liko pale kwa Mashujaa, anashinda ile mechi Yanga.
Simba na Azam 24.
Obvious.
Simba anashinda.
Simba anashinda. Yanga kashato, I mean Azam kashatoka kwenye mbio za ubingwa jana rasmi ya Azam kashatoka, sioni kama kuna sababu ya kumzuia naye kaka yake Simba akawe bingwa. Sasa angalieni hii mechi ya Simba na Azam, ni ndugu kabisa hawa, lakini game uwanjani hatutamuona Akaminko akicheza sentafu. Hii ndio tofauti ya timu nyingine na ile ambayo tunayoisema kwa mabaya zaidi. Hatutamuona Sadun anacheza fullback ya kulia. Yaani tutamuona Saduni kule kule juu, tutamuona Akaminko katikati, tutamuona sijui yule Zuzu beki. Yaani tutapata ladha ya mechi. Kilichobaki ni mwamuzi naye kutupa story kama ambavyo alitupa mwamuzi wa jana.
Bwana, mimi naomba nikushukuru sana.
Asante sana tu.